Ndugu waandishi wa habari, tena kwa mara nyingine, zilikuwa zimebaki siku 4 kuelekea kwenye Korosho Marathon. Leo tumewaita hapa kwa pamoja ili kwamba kwanza tuweze kuwaeleza kwamba bodi ya korosho ambao ndio wadhamini wakuu wa Korosho Marathon tayari tumeshakamilisha taratibu zote za kuelekea kwenye Korosho Marathon, ikiwa ni pamoja na upatikanaji wa kits kwa maana ya vile vifaa vinavyohitajika kwa ajili ya Korosho Marathon. Kwa vifaa vyote vimeshakamilika na sisi kama waandalizi wa Korosho Marathon tuko tayari kwa ajili ya kwenda kwenye marathon. Kwa hiyo tunachukua fursa hii kwanza kuwaomba Watanzania na wadau wote wa michezo na wadau wote ambao wanapenda maendeleo ya mkoa wetu wa Mtwara na mikoa inayolima zao la korosho. Zikiwa zimebaki siku 4, basi wale ambao hawajajisajili tuweze kukamilisha taratibu za kiusajili ili basi tuweze kushiriki pamoja siku ya Jumamosi. Na kama mnavyofahamu, siku ya Jumamosi pamoja na uwepo wa Korosho Marathon, lakini pia tutakuwa na Wasafi Festival ambao tutakuwa na waburudishaji mbalimbali akiwa pamoja na akiwepo pia Diamond atakuwa ni mmojawapo. Kwa hiyo itakuwa ni tukio moja kubwa sana. Katika vifaa ambavyo tumeviandaa ambavyo viko tayari tuko navyo mkononi ambavyo watu wote watakaojisajili watapata, mojawapo ni t-shirt. T-shirt ya kiwango kabisa. Hii ni t-shirt ya msimu mpya imeandikwa Eat Cashew Be Healthy. Tunazo medali za kiwango kabisa tumeziandaa. Ngoja nijaribu kunipaki hapa. Maana hivi tumetoka huko vilikotoka. Tunayo tunazo medo za kilomita 5,
Kilomita 10,
kilomita 10 na kilomita 21.
kilomita 21.
Kwa hizi ni medali zetu ambazo tumeziandaa kwa ajili ya msimu wa pili. Ni medali ambazo ziko za kiwango kabisa. Hii hapa ni ya kilomita 21. Kwa hiyo watu wakimbiaji wote watakaojisajili na kushiriki kwenye marathon wataweza kupata hizi medali. Lakini pia tunayo nani wrist kwa wale watakaokimbia pia tutawapa hiki ambacho tutakivaa mkononi. Watu wote ambao watafika kule mwisho utapewa hiki kinaitwa nini? Wristband. Kila mkimbiaji atapewa hii ambayo ina nembo ya Korosho Marathon, na ni kazuri kukavaa hata baada ya marathon ukikavaa kama mtaani kana kupendezesha. Kwa hiyo wote watapata hii. Lakini pia tunacho kimfuko. Sio kama kimfuko cha wale, sitaki kusema sana. Lakini tuna mfuko wetu tunao mfuko wetu. Mkimbiaji atakayepata pale atapata huu mfuko. Huu mfuko kama unatoka weekend unaenda beach, unaweza kuweka nguo zako za beach ukaweka humu, unaenda zako beach. Ni kama mfuko kazuri, unaweka kamera, akaingii maji akaka mfuko. Hata kakiloa na mvua akaingii maji. Kwa hiyo tutaenda kuwapa mfuko wote watoto, tutawapa pia mfuko. Na hivi vitendea kazi vyote pamoja na namba tutavitoa kuanzia siku ya Jumatano ambayo itakuwa ni tarehe 30. Tutaanza kugawa katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tuombe basi wadau wote kutoka maeneo yote hapa nchini Tanzania tuweze kujisajili basi tayari kwa ajili ya Korosho Marathon. Baada ya kusema hayo machache, ndugu waandishi wa habari, hiyo ndio lengo letu la siku ya leo. Ilikuwa ni kwa kuonyesha kwamba tuko tayari kwa ajili ya marathon, tumeshajiandaa na zawadi zote tutazitoa siku hiyo pale pale uwanjani za fedha, hakutakuwa na longolongo yoyote. Zile zawadi zaidi ya milioni 44 ambazo ni zawadi za wakimbiaji zitatolewa pale pale uwanjani. Ndani ya siku mbili hizi tutawaambia mgeni rasmi atakuwa ni nani na tutaweza kuwajulisha. Asanteni sana kwa muda wenu.